J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Ni wakati mwingine tena ndani ya Januari 24, 2024. Karibu kwenye Sport Info, tafakuri za kisoka, stori ambazo zina trendi kwenye mitandao ya kijamii. Mbali na hapo, maoni ya wachambuzi pia tunakusogezea hapa kupitia J&R Mtita TV. Gusa button nyekundu ya subscribe kama bado haujasubscribe ili uwe namba 1 kwa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV, kila ambapo tunapokuletea updates zetu. Pointi ya msingi pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel, ambapo mji kasoro bahari ni habari njema na kwa wakazi wote wa Tanzania. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie. Ikiwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans walitamani sana kumwona nyota wao Peodoh Pacome Zouzoua kwenye michuano ya AFCON 2023 ambayo inachezwa nchini kwao kule Ivory Coast msimu huu mwaka 2024, na wakiona kwamba timu imekosa matokeo mazuri labda kwa vile Pacome Zouzoua au Peodoh Pacome Zouzoua hakuwepo, kutokana na wachezaji ambao wameitwa hawakuonyesha kile ambacho labda walidhani wangeweza kuonyesha, au kocha alidhani wangempa kile ambacho yeye alikitaka. Fujo ikiwa inaendelea kule Ivory Coast, mashabiki wakiwa hawaamini kile ambacho wanakiona, hawakutarajia mambo haya. Tunaona kile ambacho kinaendelea kule nchini Ivory Coast kwenye hii michuano, lakini baadhi ya mataifa kwa ikiwa furaha bwana, tukiona mpaka wanapewa siku za mapumziko kutokana na timu zao kufuzu, wengi hawakudhania kama wangeweza kufuzu. Sasa hivi umeshawahi kujiuliza kiungo wa Yanga na timu ya taifa ya Ivory Coast Peodoh Pacome Zouzoua angekuwepo katika michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON inayoendelea nchini humo ingekuwaje hivi sasa? Kwa bahati mbaya tumekosa uhondo wa nyota huyo wa Yanga bwana Pacome Zouzoua. Sasa Pacome amejijengea jina katika ligi kuu bara kutokana na vitu ambavyo anavifanya uwanjani akishirikiana na viungo wenzake kina Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki ambaye yupo Ivory Coast kule na chama lake linaitwa Burkina Faso, na akipata nafasi ya kucheza tunaona mambo ambayo anafanya Aziz Ki akiwa na uwasha. Nyota huyo ambaye angali anatumikia msimu wake wa kwanza Jangwani, lakini ameshatupia mabao 4 katika ligi kuu, lakini akiwa ameliteka vizuri sana dimba anapocheza timu yake, tukiona anacheza vizuri sana akihaha uwanja mzima. Utamuona Pacome kushoto, kulia, mbele, nyuma, kote utamuona Pacome akiwa anasaidia timu yake Dar es Salaam Young Africans. Ni kweli tumeukosa uondo wake kwa sababu kwa jinsi kikosi cha Ivory Coast kinavyocheza katika AFCON unaona wazi kabisa kwamba kuna pengo la nyota huyo aliyejiunga na Yanga Julai 19 mwaka jana akitokea ASEC Mimosas ya nchini humo kutokana na kiwango chake ambacho anakuwa anakionyesha. Ivory Coast ambao ni wenyeji wa michuano hiyo ya 34 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1957 inasikilizia bahati tu ya kusonga mbele baada ya kufanya vibaya katika kundi A kufuatia kumaliza nafasi ya tatu na pointi 3 kwenye michezo mitatu ambayo amecheza. Kikosi hicho kinachonolewa na kocha Mfaransa anaitwa Jean-Louis Gasset kinasubiri kuona iwapo kitapata nafasi ya timu shindwa yenye uwiano mzuri wa matokeo, yani best loser, baada ya leo hatua ya makundi kumalizika kutokana na kushinda mechi moja na kupoteza mbili, ikifunga mabao mawili na kuruhusu mabao 5. Na ndio maana wa Ivory Coast bwana wamepanic. Katika kila michuano inapofanyika haikosekani timu inayoweza kushangaza wengi kama ilivyokuwa kwenye kundi la Ivory Coast ambapo Equatorial Guinea ilimaliza kinara na pointi 7 sawa na Nigeria inayomaliza ya pili ikiwa na pointi 7. Guinea Bissau ndio timu ambayo inaburuza mkia katika kundi lao baada ya kupoteza michezo yake mitatu na kuaga michuano hiyo. Na hatua hiyo ya mwenyeji kusubiri bahati ilijiri baada ya kushangazwa na mchezo wa mwisho wa makundi wa kuchapwa bao 4-0 na Equatorial Guinea inayoongozwa na mshambuliaji wa timu hiyo anayeongoza mbio za ufungaji anaitwa Emilio Nsue mwenye mabao 5. Na miujiza hiyo iliendelea katika kundi B ambapo Ghana ilijikuta ikimaliza ya tatu na pointi 2 nyuma ya Cape Verde iliyoibuka kinara na pointi 7 ikifuatiwa na Egypt iliyomaliza na pointi 3, huku Msumbiji wakiburuza mkia wakiwa na pointi 2 tu. Ni wazi timu hiyo inakosa huduma ya Peodoh Pacome Zouzoua kutokana na mchango wake ambao amekuwa akiuonyesha hadi sasa, kwani katika ligi kuu tu bara Tayari ameshafunga jumla mabao 4, pitwa 6 na nyota wenzake Stephane Aziz Ki aliyefunga mabao 10. Katika ligi ya mabingwa Afrika msimu huu ameonyesha pia uwezo mkubwa, huku asilimia kubwa ya michezo ya Yanga akiibeba mgongoni mwake kwa sababu amefunga mabao 3 nyuma mshambuliaji wa ASEC Mimosas anafahamika kwa jina la Sankara Karamoko mwenye mabao 4. Mchango wa nyota huyo ni wazi, angekuwa msaada mkubwa katika kikosi cha Ivory Coast, ingawa haina maana kama angekuwepo ndio ingekuwa silaha ya timu hiyo kufanya vizuri licha ya kuzungukwa na majina makubwa ya wachezaji wanaocheza Ulaya. Moja ya star ambaye amekuwa akitegemewa na kikosi hicho ni kiungo anaitwa Seko Fofana anayechezea klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia, aliyefunga bao moja tu wakati timu hiyo ilipoibuka ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Guinea Bissau. Pacome mbali na kutengeneza nafasi ya kufunga, pia ni mchezaji mnyumbulifu katika eneo la mwisho, kwani uwepo wake uwanjani unatoa mianya ya wengine kutumia faida hiyo kuleta madhara kwa timu pinzani, jambo ambalo linakosekana katika timu ya Ivory Coast. Kwa mujibu wa mtandao unaitwa FotMob, unatoa takwimu za mechi ambazo zinaonyeshwa Ivory Coast inashika nafasi ya tatu katika timu ambazo zilizopoteza nafasi nyingi, ikipoteza mara 5 sawa na Guinea, huku Nigeria ikiongoza kwa kukosa mara 11. Kuonyesha inakosa mchezaji aina ya Pacome. Ivory Coast inaongoza kugusa mipira mingi ndani ya eneo la timu pinzani, kwani imeweza kufanya hivyo mara 110 ikifuatiwa na Misri mara 105, hali inaonyesha kikosi hicho kinakabiliwa na upungufu katika safu ya umaliziaji. Kama haitoshi, ni timu pekee ambayo inaongoza kwa kupata kona nyingi ikiwa nazo 22, ikifuatiwa na Algeria yenye kona 18 sawa na Misri, ingawa imeshindwa kutumia vyema nafasi hiyo na kujikuta ikifunga mabao 2 na kuruhusu mabao 5. Kwenye umiliki wa mpira haipo nyuma sana, kwani imeshika nafasi ya pili ikiwa na wastani wa asilimia 64.5 nyuma ya vinara Algeria wenye asilimia 65.2, hali inaonyesha kocha Jean-Louis Gasset ameshindwa au anakosa machaguo sahihi yanayoweza kukipa matokeo kikosi chake. Katika eneo la kiungo, Ivory Coast imekuwa ikimtumia Ibrahim Sangare anayocheza klabu ya Nottingham Forest ya England kuunganisha kikosi ili kusukuma mashambulizi, pamoja na Fofana ambao wameshindwa kuwa na mwendelezo mzuri baada ya kuanza vyema katika mechi ya kwanza. Pia Ivory Coast inakosa utulivu katika eneo la ushambuliaji waliloaminiwa akina Nicolas Pepe, Sebastien Haller wa Borussia Dortmund, Karim Konate wa Salzburg na Omar Diakite wa Reims. Sasa hii inapelekea kitu ambacho mashabiki wa Yanga walitamani kumuona Pacome akiwakilisha nchi yake kama ilivyo kwa Aziz Ki, Kennedy Musonda kutoka Zambia, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Hamadi Bacca, Dickson Job, Mudathir Yahya waliopo katika kikosi cha timu ya taifa. Nipe maoni yako kwa hiki ambacho nakiona pale nchini Ivory Coast. Wenyeji Ivory Coast mpaka sasa hali sio shwari, tukiona mashabiki wakiwa wamekasirika. Mbali na hapo, matokeo ambayo wanayapata sio mazuri sana, ikiwa wao ndio wenyeji waandaaji. Ulikuwa unaiona nafasi ya Pacome Zouzoua kwenye timu ya Ivory Coast ya taifa? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel, ambapo hivi sasa unapotimba mkoani Morogoro, sehemu ni moja tu ya kupumzika ni Sweet Africa Hotel ambayo inatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Karibu kupata huduma ya malazi, chakula, vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ni wa kutosha sana. Ukiwa Sweet Africa Hotel utapata free wifi, breakfast ya viwango vya kimataifa, parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Na vyumba vya Sweet Africa Hotel ni self-contained kwa bei nafuu kabisa. Pia wanatoa usafiri kwa wateja wao. Wanapatikana maeneo ya Msamvu, Morogoro. Wasiliana nao kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel tunasema kukuhudumia ndio fahari yetu. Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.